Ni siku ya nne ya Simba Sports Club hapa katika mji wa Ismailia na program ya mazoezi ikiendelea, ikiwa leo ni siku ya nne tukiendelea na mazoezi katika uwanja huu wa Suez Canal Authority. Kila kitu kwa upande wetu kinakwenda vizuri na wachezaji wote wa Simba wapo katika hali nzuri. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mchezaji yeyote ambaye ana hitilafu ya kiafya ama changamoto ya kiafya, na yule ambaye tulikuwa na mashaka naye Musa Kamara Spiderman Pinpin, na yeye amekuwa na mwendelezo mzuri tangu tumewasili hapa Ismailia nchini Misri. Kimsingi ni kwamba Simba Sports tuko tayari kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya mpinzani wetu Al Masry. Leo tunafanya mazoezi ya mwisho hapa katika mji wa Ismailia, na kesho siku ya Jumanne majira ya mchana tutaondoka hapa Ismailia na kuelekea katika mji wa Suez ambako ndio mji tutakaochezea mchezo wetu na mpinzani wetu. Ni takriban masaa mawili hivi kutoka hapa Ismailia mpaka katika mji wa Suez, na huko tutaondoka hapa majira ya mchana, tafika majira ya jioni, na jioni majira ya saa 12 tutafanya mazoezi katika uwanja wa Suez ambao ndio uwanja wa mchezo wetu na mpinzani wetu Al Masry. Kila kitu logistics nzima za usafiri zimekaa vizuri. Tunasubiri tu safari ya kuelekea katika uwanja wa mapambano. Na leo ni siku maalum ya kumsikiliza kocha mkuu wa klabu ya Simba, mtaalam Fadlu Davids, atuambie tu kwa siku nne hizi ambazo amekaa na timu yake na kuelekea katika mchezo huo, mipango ya kimbinu na kiufundi imekaaje kuelekea katika mchezo huu. Ni wakati mwafaka wa mwanasimba kusikia yale ambayo mwalimu Fadlu ameandaa kwa vijana wake. For trainings, your observation till now.
Yeah, I think we're adapting to the climate, to the conditions, the readiness of our players. Of course, some coming back from national team, some traveling directly from Morocco, some playing a cup match. So it was different groups, recovery, loading, underloading. So now finally match day -2, match day -1, we can have the whole squad on a similar level to work on our tactical plan.
Is there any pressure towards this game against Al Masry?
No, I think if you analyze our squad throughout the entire CAF tournament, we've been improving since our first game against Al Ahly Tripoli away. And even if you analyze our away matches, in the last two away matches of this competition, we were quite dominant, even possession stats, shots on goal, not allowing too many shots against us. So our team has grown, our team has improved, and now when we get to the biggest stage, that's where we need the improvement to show that we are able to get a result here away from home. Of course, away goals are important, and to go back to Dar es Salaam with something, because the match won't be won or lost in this first leg.
How do you analyze our opponents, Al Masry?
Al Masry is quite an aggressive team, well organized in their pressing structure, well organized with their three defense line, flexible. With the previous coach, they played a four defense line. In their last cup match, they played a four defense line, but predominantly with the new coach, a three defense line. So we prepared for both. We prepared for both scenarios, what to expect. But they will be aggressive. They will be a high pressing team. They will try to play the match in our half, and it's about how we can find the spaces to bypass their strategy and enforce our game plan onto them.
Our target to win, draw, or what kind of target do you set toward that game?
Yeah, like I said, the match won't be decided after this match. So our main target in this game is to try to score. Away goals are very important in this stage of the competition, and of course we will try to keep a clean sheet, but our main target will be to score.
How about Kamara? Is he fine enough to face our opponent?
Yeah, we will have the session today, we will have the session tomorrow, and then we'll make the final decision whether he's fit enough to play. So far, he's been progressing. He's been with the national team having treatment, following the rehab program. So we're in the final stages of his training time, and let's hope we'll make the decision late.
You play Al Masry, missing some of the key players in your starting lineup. Does it affect you in your plan?
I always said, of course, you always want the full squad available, but we'll always have the mentality of trusting all the players. So whichever player gets the nod, whichever player gets the opportunity to start, to come on, we expect them to perform at the same level. And we trust all our players, so we expect them to do the job.